Mwamba amerudi na sura ya kazi, amejiunga na Singida Black Stars. Ni maneno ya baadhi ya wadau wa soka hapa Tanzania ambao wameweza kushtushwa zaidi na taarifa ya CHAMA ambaye imeelezwa kwamba amejiunga na timu ya Singida Black Stars. Kwa mujibu wa mdau huyo wa soka, anadai kwamba taarifa za kiutononti zinasema kuwa Singida Black Stars imekamilisha usajili wa kiungo wa zamani wa Simba na Yanga Clatous Chota CHAMA almaarufu kama Mwamba wa Lusaka. CHAMA amejiunga na Singida Black Stars kwa kandarasi ya mwaka mmoja. Mwamba amerudi na sura ya kazi baada ya kumaliza msimu wake akiwa Jangwani na kufanikiwa kubeba mataji yote msimu uliopita, huku akidai kwamba yeye ambaye alidai kwamba pengine asingeweza kuendelea tena na maisha ya mpira wa Tanzania, lakini safari baada ya kimya cha muda mrefu akiwa nyumbani kwao mapumzikoni, basi na huku tayari baadhi ya vikosi vimeshatangazwa kwenye timu zao zinazoshiriki ligi ya NBC Premier League. Sasa Singida Black Stars inaelezwa kwamba taarifa za ndani kabisa ni kwamba wameamua kumchukua mchezaji huyo ambaye ameachwa baada ya kumaliza mkataba wake na klabu ya Yanga. Ikumbuke kwamba CHAMA ni mchezaji ambaye anakuwa amecheza zaidi ya vilabu viwili hapa Tanzania kama atajiunga na Singida Black Stars, kwa kuwa ni wachezaji wachache sana ambao huweza kucheza zaidi ya vilabu viwili au vitatu hapa Tanzania. Wengi huishia vilabu viwili, baada ya hapo huenda kutafuta changamoto nyingine kwenye nchi nyingine, lakini kwa yeye itakuwa ni tofauti kwa kuwa alianza kucheza kunako klabu ya Simba Sport Club, lakini baadaye akatoka akahamia kunako klabu ya Yanga ambako aliweza kutumikia kwa takriban mwaka mmoja, na ndipo ambapo mkataba wake ukaweza kuisha, ndipo ambapo ikiwa inahusishwa kwamba atajiunga na Singida Black Stars, ambapo taarifa hizo za ndani zinadai kwamba Mwamba wa Lusaka atajiunga na Singida Black Stars kwa kandarasi ambayo wameweza kufikia ya kuwa atatumikia kwa muda wa mwaka mmoja tu, yani ni msimu mmoja tu, na baada ya hapo ataangalia changamoto nyingine.